Akitumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa jina la Juma Homera. Simu yake ili wananchi waweze kutoa au kupeleka kero, shida mbalimbali kwake. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mara baada ya kukamilika atafikishwa mahakamani. Lakini mtuhumiwa huyu alifungua email www.ikulu.tanzania.com. Tunataka kuambia wananchi, kujipesoneti na kufungua akaunti kwa majina ya watu wengine au kwa viongozi wote wa serikali au ofisi ya serikali kwa madhumuni ya kutaka kufanya kitu chochote cha kihalifu ni kosa kwa sheria zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kosa alilolifanya mtuhumiwa Warren Max Mwinuka ambaye mnamuona yuko hapa kushoto kwangu, anastahili kufungwa jela miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au zote kwenda kwa pamoja. Tutoe rai kwa Watanzania mnaotuangalia, tujiepushe kujiingiza kwenye matukio au kesi za namna hii. Kijana mdogo mwenye miaka 20 na uwezo wa kufanya kazi anaingia kwenye utapeli wa namna hiyo. Kwa nini
Kwa dhamira ya kumpenda mkuu wa mkoa.
huwezi kufungua kwa kumpenda mkuu wa mkoa? Ulitakiwa uwasiliane naye akuruhusu kufungua, awe na knowledge kwamba amekwambia ufungue. Sheria yetu ya mitandao inasema kufungua kitu bila idhini ya mwenyewe unashtakiwa kwa kesi za cyber na tutakufikisha mahakamani na unafungwa miaka 3 au kulipa faini shilingi milioni 5 au adhabu zote kwa pamoja.
Nilifungua akaunti ya Instagram kutokana nilikuwa nampenda mkuu wa mkoa. Nilitumia majina yake yote pasina kujua kwamba ni kosa kisheria. Kwa hivyo naomba mkuu wa mkoa pamoja na serikali kwa ujumla, naomba msamaha wenu. Niliwahi kutana na mtu mmoja,
Ikulu. Wapi? Mkulu.
ndio Mama John,
Pale Mama John kwenye hoteli ya Mkulu.
ndio, lakini nilikuwa nikitegemea walitokea Dar es Salaam, ndio nilikuwa nikitegemea kana kwamba nitapata nafasi au opportunity fulani kutoka kwa mkuu wa mkoa baada ya kufanya hivyo.
Walitokea wapi hao? Walitokea Dar es Salaam.
Lakini niwasihi ndugu zangu mnaotazama na wengine, nimeziona akaunti zenu huko Instagram pia mkitumia jina la mkuu wa mkoa kabla sijafungua yangu. Niwasihi sana ndugu zangu, tusifanye hivyo, ni kosa kisheria. Na mimi naahidi mbele za sheria, naahidi mbele za mkuu wa mkoa mahali hapa kwamba nitakuwa mmoja kati ya watu wanaochukulia uangalizi sana jambo hili, ili kuto kuwafanya watu wengine mkaingia kwenye matatizo. Ni vyema mkaachana nayo. Sijamtapeli mtu yeyote mpaka sasa, wala sikuwa na lengo la kumtapeli mtu yeyote, isipokuwa nilikuwa nimefungua akaunti kana kwamba ninampenda mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya. Na hawa wengine wanaojishughulisha na kufungua hayo majina, yamkini wao ndio wanafanya vitendo vya kutapeli. Mimi sikutambua hilo huko mwanzo, nikitegemea kwamba ni yamkini nikifanya vile nitaweza kuonana na mkuu wa mkoa kutokana na jambo ambalo lilikuwa linatakiwa litokee, kwa sababu hao watu waliotoka Dar es Salaam walikuwa wameeleza kwamba wanahitaji kuwekeza kwenye nyuki. Kwa hivyo nikawa nimemweleza mkuu, nimetafuta namna ya kumweleza mkuu wa mkoa, nikasema yamkini nitapata nafasi fulani ambayo itanifanya niwe eneo zuri kidogo kwa upande wa kupata kipato changu cha mfukoni.
Na ina muda gani?
Alikuwa ni nani?
Alikuwa anaitwa Husna,
Mlikuwa mnachati nini?
ni mwanamitindo.
Hmm?
Alitaka aje kwa ajili ya kuonyesha kufanya mitindo hapa, na alikuwa na marafiki zake wengine ambao walikuwa wana nia ya kuwekeza kwenye nyuki.
Sasa mimi ni washukuru wataalamu wetu wa IT wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kumsaka kijana huyu mpaka wakampata. Nikushukuru sana RPC, Kamanda Yuli Kimatei na vijana wako wa IT na Cyber Crimes kwa kupambana juu ya jambo hili kuweza kumbaini huyu kijana. Lakini jambo lingine la pili ni wasii viongozi wenzangu ambao wana nafasi kama yangu au zaidi ya nafasi yangu au chini ya nafasi yangu, wajitahidi kufanya upekuzi wa kuweza kujua majina yao yanatumika kwenye akaunti zipi zingine. Inaweza kawa kuna akaunti zimefunguliwa Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika, wakatumia vibaya, wakatapeli, afu ikaonekana ni wewe kama mkuu wa mkoa ndio umeiba au umetapeli wananchi, na kuja kujisafisha itachukua muda sana mpaka ije ijulikane wewe kama kiongozi kwamba hujahusika.
Itachukua muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wa nafasi hasa za kisiasa wajitahidi sana kuweza kujiridhisha na kwenye maakaunti ya mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine ni kwamba huyu kijana alikuwa amefungua hiyo akaunti na kila kinachopostiwa kwenye akaunti mama ya kwangu yeye alikuwa anakivuta anapeleka kwenye akaunti hiyo ambayo aliyeifungua yeye. Na wakati mwingine alikuwa anaandika hadi maneno ambayo mimi sijayasema. Na ningeweza kusoma haya maneno hapa ambayo alikuwa anazungumza na hiyo akaunti. Kwa hiyo alikuwa anasema maneno ya ajabu na anaposti picha zingine ambazo zina sura za viongozi wakubwa wa kitaifa na wengine ni wamefariki. Kwa akisema kwamba akitoa ujumbe mbalimbali kwenye ile akaunti. Mimi niwaambieni tu akaunti hiyo ni akaunti feki na mtaiona itatoweka wakati wote kuanzia sasa. Akaunti original inajulikana ambayo inapostiwa vitu kila siku. Lakini hiyo nyingine ikiwa ikitumiwa na huyu jamaa mkuu wa mkoa feki au katibu wa mkoa feki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vijana wengine msitumie majina ya viongozi vibaya. Na kama unahitaji kuja kwa mkuu wa mkoa, milango iko wazi. Unakuja unaeleza shida zako, afu sisi tunazifanyia kazi. Kama una swala lolote lile, sisi tungeweza kulifanyia kazi. Lakini unatumia lile jina. Je, ingetokea kwamba kuna mtu pale katapeliwa zaidi ya milioni 200, alafu mimi ndo naonekana mkuu wa mkoa ndo nimefanya hiyo kazi. Leo hii nani angesema kwamba huyu mkuu wa mkoa Homera hajafanya hichi kitu? Kwa hiyo hili ni kama funzo kwa viongozi wenzangu. Limetokea Mbeya, naomba na viongozi wenzangu pia mchukue kama pilot study kwa upande wa Mbeya, na nyewe wenzangu muweze kuchukua hatua. Wanafungua akaunti nyingi sana na wanazitumia kwa ajili ya utapeli. Na hapa amefungua www kama website, anaweka www.ikulutanzania.com. Maana yake ni kwamba watu waamini kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye taasisi za serikali, lakini pia ni mfanyakazi wa Ikulu. Sasa hayo yote ni mambo ambayo kama wananchi lazima tuwe makini sana na watu kama hao. Kwa huyu atachukuliwa hatua za kisheria mpaka hapo tutakapokuwa tumemfikisha kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba muendelee kuwa naye mpaka hapo tutakapokuwa tumetoa maelekezo mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.